Okay, hii hapa nyingine tena. Picha linaanza, kuna huyu bwana anaitwa Jeffrey au unaweza kumuita Jeff. Jeff ni dereva wa taxi au dereva wa Bolt kama tulivyozoea. Jamaa na mpenzi wake anaitwa Stacy na anampenda vibaya mno. Yaani Jeff kwa Stacy humwambii kitu. Leo alikuwa anampeleka Stacy kwa marafiki zake. Walivyofika akampa Stacy 20,000, akamwambia hii itakusaidia kwenye mambo yako madogo madogo. Lakini Stacy akagoma, akasema mimi sijakupendea hela, nimekupenda jinsi ulivyo. Tayari umeshanisaidia mambo mengi. Hii kaa nayo, uchumi ni mbovu sasa hivi. Stacy alikuwa muelewa sana, mpaka jamaa akawa na enjoy kwamba imekuwaje akapata mtoto mzuri alafu muelewa kama huyu. Sasa baada ya muda Stacy alianza kubadilika, akawa anachelewa sana kurudi nyumbani mpaka usiku wa manane. Leo aliingia nyumbani akiwa amechelewa sana. Jamaa akamuuliza alikuwa wapi. Stacy akasema kwamba alikuwa kwa marafiki zake wameenda kuenjoy, na kwa sababu hakuwepo nyumbani maana yake hakuwa na muda wa kupika chakula. Kwa hiyo ikabidi tu aagize chakula aje nacho nyumbani ili wale wote. Mwamba akawaka, yaani unajua kabisa jinsi uchumi ulivyo mgumu sasa hivi, alafu unatumia hela yangu kuagiza chakula. Lakini si unaona nimetengeneza kucha zangu, naanzaje kupika nikiwa hivi sasa? Aya, leta kadi yangu, leta kadi yangu ya benki. Mwamba alikuwa amewaka. Mwamba akaanza kuwa na mawazo sana, maana yake mapicha picha yalikuwa yamebadilika. Stacy sio yule wa zamani tena. Stacy akavuta ule msosi akaanza kupiga mwenyewe bila wasiwasi. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yalizidi kuharibika kabisa. Stacy haeleweki. Leo asubuhi Jeff ilibidi amwamshe asubuhi na mapema, inabidi wazungumze. Stacy akasema hataki kuongea naye kwa sababu amemuomba hela na hajampa. Wewe mwanamke, yani unataka naila 150,000 kwa ajili ya nauli peke yake? Kwamba unasafiri kwenda wapi? Mbinguni? Stacy akamwambia kama hiyo inamshinda basi amtafutie gari pamoja na dereva. Maana yake mwanamke kama yeye hawezi kabisa kutumia daladala. Jeff akaona hiki kimeumana. Mpenzi wangu, mbona najitahidi sana kukufurahisha, lakini kila ninavyojitahidi kukufurahisha wewe ndo unakasirika zaidi. Stacy kwa dharau sana akamwambia kwamba juhudi zako bado hazijatoshea. Nenda huko nje kaangalia wanaume wenzako wanavyohudumia wapenzi wao. Lakini wewe unanipeleka tu unavyojisikia. Kila siku unaniambia kuna mchongo na usikilizia, kuna mchongo na usikilizia. Kwani wenzako wana vichwa viwili? Si wana kichwa kimoja kama wewe? Na cha kwako kikubwa kama nini, lakini hakiwezi kufikiria. Wewe unachowaza ni kuwa dereva taxi tu. Maneno yalimuumiza sana Jeff, lakini hakuwa na namna. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka Movies Chamber 101. Mimi ni Samro. Sasa kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie kali kama hizi wewe uwe wa kwanza kuipata. Twenzetu. Sasa Stacy ana rafiki yake ambaye anaitwa Jane. Huyu ndio shoga yake kidawa. Leo Jane alimfuata Stacy nyumbani kwamba kuna sehemu anataka kumpeleka. Stacy alikuwa yuko busy anapaka makeup pale. Masifa yakawa mengi sana kwamba makeup imekaa vizuri. Ehe, yuko wapi huyu mwanaume wako ambaye hana hela? Yaani huyu mwanaume ni kichefuchefu. Ameenda huko nje kuhangaika kupata 2000 yake ya kila siku. Yaani nimemchoka, nimemchoka. Jane akamwambia haya yote umeyataka wewe. Kwa uzuri ulionao unaweza kuwa na mwanaume mwenye hela akakuhudumia vizuri sana, ukawa kama sisi. Stacy akasema kwamba hapo alipo ameshamchoka kabisa huyo mwanaume, lakini hataki kuwa yeye ndio sababu ya wao kuachana. Kwa hiyo cha kufanya hapo atamchanganya, amvuruge kila siku mpaka Jeffrey mwenyewe achoke. Baada ya hapo wataachana. Basi Jane na Stacy wakatoka wakaenda kwenye nyumba moja la kifahari sana. Jane alikuwa amemleta Stacy hapa kukutana na mwamba mmoja ambaye ana hela. Huyu mwamba anaitwa Steve. Stacy alivyompa mkono kumsalimia, hakutaka kabisa kumwachia. Tayari tamaa ilikuwa imeshawaka, anataka kuendelea kuishi maisha haya. Steve akasema nimeambiwa unataka kufanya biashara. Stacy akasema ndiyo, mimi nataka kufanya biashara na ninaweza kufanya biashara yoyote. Yaani mimi ukinipa chochote mimi nafanya. Lakini kiukweli hakuna masuala ya biashara wala nini. Ni tamaa tu inamsukuma. Basi bwana Steve akaenda akafuata maunywaji, wakawa wanajisukumia pale. Jane na Stacy walitoka pale usiku sana, na tayari Stacy alikuwa ameshachanganyikiwa. Tayari anamtaka Steve. Jane naye akaanza kumjaza kichwa kwamba yani huyu ndio mwanaume unatakiwa kuwa naye. Stacy naye akajaa, akasema lazima awe naye. Stacy alivyoingia ndani akamkuta Jeff amekaa anamsubiria. Hiyo ni usiku wa manane eti. Stacy alikuwa na dharau sana kiasi kwamba hataki hata kuongea naye. Mwamba ikabidi aanze kujitetea. Sio kwamba sikupi hela kwa sababu sikupendi. Unajua nakupenda sana. Lakini uchumi sasa hivi ni mgumu. Ndio maana nilikuwa naomba unielewe tu kwa sasa hivi. Kuna wakati mambo yatakuwa mazuri alafu hela itakuwepo. Stacy alikuwa na dharau. Akamwambia kwa hiyo unataka mimi nikuelewe tu? Yaani leo mwanamke muelewa kwako. Kwani mimi nimekuomba vitu vingi? Wanawake wenzangu wanapewa hela kila mwezi na wanaume zao. Yaani ni kama wako kwenye mshahara vile. Mimi hata sijakuomba vitu vingi, nimekuomba tu unanipa hela kidogo pamoja na kunipeleka shopping. Kwani hivyo ni vitu vingi kuomba? Jamaa akasema basi usijali, kesho nitakupeleka shopping. Stacy akauliza una uhakika wewe? Jamaa akasema kweli mimi nakupeleka shopping. Basi sawa, tutaona. Basi hapo kidogo mambo yakatulia.
Siku iliyofuata kweli wakatoka kwenda shopping, lakini duka walilomleta jamaa kufika nje tu mwenyewe alitaka kukimbia. Wewe unanileta wapi huku? Kwani kuna mtu tumekuja kumuona hapa? Stacy akasema hapana, hapa ndo tumekuja shopping. Hili duka ni la gharama sana. Mwamba hakuwa na namna, ikabidi tu waingie ndani. Walivyoingia, Stacy akaanza kuchukua vitu kama milionea vile. Anachukua viatu, anachukua mikoba na vitu vyote hivyo vilikuwa vya gharama sana. Jamaa alikuwa anatoa macho tu, haelewi nini kinaendelea. Walivyomaliza wakaja kulipia sasa. Yule dada wa dukani akawaambia kwamba jumla ya vitu vyote ni 650,000. Mwamba alikuwa amevurugwa kiasi kwamba haelewi. Ikabidi yule dada arudie tena, ni 650,000 bosi. Stacy naye akasema kwamba hii ni ya kawaida sana, yaani maduka mengine tungeambiwa hata milioni 1, hapa wana bei nzuri. Jamaa alikuwa amekumbwa na mshtuko, lakini mshtuko wake ukiendelea, ghafla wakaja majambazi kwenye lile duka. Wakamwambia Stacy na Jeffrey walale chini, alafu yule dada wa dukani akapewa mfuko ili aweke hela. Baada ya jambazi kutoka, Jeffrey na Stacy walitoka mbio. Sasa baada ya kutoka hapo, Jeffrey alienda zake moja kwa moja mpaka nyumbani. Akaja rafiki yake ambaye anaitwa Kelvin. Mwamba akaanza kumsimulia kilichomkuta leo. Kaka, amini usiamini, Mungu waga na nguvu zake. Yaani kuna mambo waga ni hatari sana, lakini unaona kabisa hapa ni Mungu amekusaidia. Jeff akaanza kumsimulia Kelvin jinsi alivyompeleka mwanamke wake shopping. Na hiyo yote ni ili mradi tu kumfurahisha. Kaka, tumefika, yule mwanamke akaanza kuchagua vitu vya gharama sana. Wakati wote huo kwenye akaunti yangu ya benki mimi na 100,000 tu, lakini cha kushangaza tumefika sehemu ya kulipia na ambiwa nilipe 650,000. Lakini amini usiamini, kabla chochote kijaendelea, mwizi akaja. Kwa hiyo hapa masuala yote ya shopping ikabidi yasimame. Na hiyo ndio ilikuwa ponea yangu, la sivyo leo ningeona moto. Kelvin alicheka sana. Akamwambia huyu mwanamke wako ana tamaa sana, na kwa jinsi anavyokupeleka mbio wewe, ipo siku utakosa hata hela ya kula wewe. Jeff akamwambia hapo usiniingilie kabisa, huyu ni mwanamke wangu na nampenda sana na siwezi kumwacha. Kelvin akamwambia sawa, endelea mzee. Basi Jeffrey akaendelea na kazi yake kama kawaida. Sasa leo alimpakia dada mmoja mrembo sana alafu mstaarabu. Njiani alipiga story nyingi sana. Jamaa akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Jeffrey au unaweza kumuita The Uber Therapist, maana yake mwanasaikolojia wa Uber. Huyu dada anaitwa Z. Hapo alipo alikuwa amebeba chakula anaenda kumuona mpenzi wake. Cha kushangaza ni kwamba walivyofika, Z alimkuta mpenzi wake yuko na mwanamke mwingine. Huyu mwamba anaitwa David na alikuwa amekumbatiana huku anapigana mabusu na mwanamke mwingine. David akaanza kujitetea kwamba huyu ni binamu yake na kwenye familia yao ndio wanafanyaga hivi. Lakini Z akasema kwamba usinione mimi mjinga, najua kinachoendelea hapa, na kuanzia leo mimi na wewe basi. Akaingia kwenye gari akamwambia Jeffrey waondoke. Upande huu yule mwanamke mwingine akampiga bonge la banzi David, akamwambia asimtafute tena. Kwa hiyo mwamba akawa amekosa kote. Wakati anarudishwa nyumbani, Z alikuwa analia muda wote. Alikuwa anampenda sana David, lakini ndio hivyo, mwanaume amemsaliti. Jeffrey alimuonea huruma sana kiasi kwamba alivyomfikisha akamwambia hata usilipe, nenda tukapumzishe kichwa na yaliyokukuta. Upande huu Jeffrey naye aliendelea na changamoto zake. Leo akirudi nyumbani alikuwa amepata ujumbe kwenye simu yake kwamba hela yote kwenye akaunti yake ilikuwa imetolewa na ana deni la naira 10,000. Stacy wala hakuwa na wasiwasi na yeye ndio alifanya hivyo, lakini pia pamoja na kuchukua hiyo hela yote, hata kupika hajapika. Kazi yake yeye ni kuagiza chakula tu, lakini hata akiagiza hicho chakula hawezi hata kutoa vyombo pale alipolia. Leo asubuhi mwamba ikabidi amfuate amwamshe. Yaani wewe mwanamke umeagiza chakula lakini hata kusafisha ulipolia huwezi. Stacy bado haelewi, anaona anasumbuliwa tu. Niache bwana, ni asubuhi sana kuanza kunipigia kelele. Jeffrey akaamua kuondoka zake. Jeff aliendelea kupiga kazi kama kawaida. Yeye usiku na mchana ni kazi tu. Jioni alivyorudi nyumbani, alirudi na mfuko una vitu ili Stacy aende akapike chakula. Alipofika akamkuta Stacy yuko zake busy TikTok, yuko live. Anawaambia watu wa tap tap the screen. Akawaambia mamtwe, vyakula hivi hapo, nenda jikoni kapike. Alafu akaondoka zake. Lakini Stacy wala hakujitingisha, akaendelea kuongea na watu wake wa TikTok. Jamaa ikabidi arudi. Hivi hujanisikia wewe? Nimekwambia toka hapo uende ukapike. Stacy naye akakasirika. Hivi mbona unapenda kunichanganya wewe? Kwani huwezi kufanya mambo mengine? Yaani unanilazimisha mimi niende jikoni nikasimame masaa 4 na kupikia wewe, wakati najua baada ya dakika 30 tu utaenda chooni umwage kila kitu. Uone kwamba unanisumbua. Jamaa akaona sasa huyu anampanda kichwani. Akamwambia yuko wapi yule mwanamke mpole ambaye nilimpenda mimi, mwanamke ambaye anaelewa? Stacy akasema kwamba huyo mwanamke mpole muelewa utampata ikiwa utanihudumia kama wanaume wenzako wanavyohudumia wanawake zao, lakini kama huwezi kunihudumia basi hayo sahau. Jamaa alikasirika sana, akamwambia kama umechoka kukaa hapa na huwezi kufuata taratibu zangu, wewe bora tu ukaondoka. Mimi ni dereva wa taxi, sina hela nyingi za kukupa wewe, kwa hiyo kama unaona huwezi, wewe jikatae. Stacy akasema nilikuwa nasubiria tu useme hivyo, wanaume wenzako wako wengi tu wa kunihudumia, wewe endelea hivyo hivyo unajifanya oh dereva Uber Uber Uber, utaishia hayo hayo. Akamsukuma pale alafu akaondoka zake. Jamaa alibaki ameshangaa sana.
ile ya kulitegemea. Baada ya kutoka hapo, moja kwa moja Stacy akampigia simu Steve. Akamwambia kwamba ana shida sana, anataka waonane. Steve akasema hakuna shida, yuko nyumbani anaweza akaja. Basi Stacy alivyoenda akaanza kudanganya vitu vingi sana kwamba alikuwa anateswa sana na mchumba wake, anapigwa, haishi maisha mazuri. Ndio maana akaamua kutoroka. Mwamba akamwambia basi usijali, hapa ndo ushuani na hapa ndo umeshafika. Utaishi vizuri hapa na hakuna mtu atakayekusumbua. Upande huu Jeffrey alikuwa anampigia simu nyingi sana Stacy, lakini zote hazipatikani. Maana yake tayari wameshamblock. Huku nako penzi lilianza kushika kasi. Steve na Stacy mambo yalikuwa yamewaka moto. Asubuhi mwamba alikuwa anaingia jikoni anamtengenezea breakfast mwenyewe. Stacy akija kuamka kila kitu kiko mezani tayari. Akashangaa sana, wewe umejifunzia wapi kupika? Mwamba akasema wala usijali, wewe ndo mwanamke wangu, kwa hiyo lazima nikujali. Steve akamwambia mimi naondoka naenda kazini, ila ukihitaji chochote basi jikoni vyakula vimo, unaweza kupika. Lakini kabla hajaondoka, Stacy akaanza kuuliza vipi? Kwa hiyo ndo naondoka? Eh, ndo naondoka. Hakuna kitu umesahau labda? Kitu gani? Jamaa alikuwa haelewi kama kuna kitu amesahau. Sasa akamwambia umesahau kunipa hela yangu ya leo, inaitwa girlfriend allowance. Jamaa alishangaa sababu hakuwahi kusikia kitu kama hicho, lakini akavunga tu akamwambia hamna shida, nikifika tu kazini na kutumia. Stacy alikuwa amefurahi sana kwa sababu haya ndo maisha alikuwa anayataka. Sasa baada ya kukaa kwa muda fulani, leo Steve alikuwa ametoka kazini. Baada ya kufika nyumbani, alianza kupata maumivu makali sana ya kifua. Akamwambia Stacy aangalie kwenye begi lake amtolee dawa. Lakini wakati Stacy anaangalia, alikutana na kadi imeandikwa "Will you marry me?" Na alipomwangalia Steve, alikuwa amepiga magoti huku ametoa pete. Maana yake Steve anataka kumuoa Stacy. Stacy macho yalimtoka. Ilikuwa ni pete ya almasi ya gharama sana. Haraka sana alikubali kwamba yuko tayari kuolewa na Steve. Lakini muda wote huo alichokuwa anakiwaza yeye ni kwamba rafiki zake watasemaje wakiona pete yake. Basi haraka sana alimuita rafiki yake ili kumuonyesha. Yaani yeye alikuwa hawazi ndoa, anawaza tu watu watamuonaje. Sasa leo Steve alirudi nyumbani kutoka kazini. Akiwa sebleni akaanza kusikia harufu ya chakula kinaungua. Alipokwenda jikoni alikuta chakula kimewaka, yaani kimekaa jikoni kwa muda mrefu mpaka sufuria imewaka. Alianza kumuita Stacy bule ndani lakini hakumuona. Ikabidi aende mpaka chumbani. Kufika chumbani alimkuta Stacy yuko busy live TikTok. Yaani hasikii haelewi, yuko busy anaongea na watu wake. Mwamba alikuwa na hasira sana. Yaani uko busy kwenye mitandao yako hapo wakati chakula kinaungua jikoni, unataka kuunguza nyumba nzima, si ndio? Stacy ndo akashangaa, hakukumbuka kabisa kwamba aliacha chakula jikoni. Ndio ikabidi atoke akimbie mbio kuangalia nini kinaendelea huko. Mwamba alikuwa amekasirika sana. Stacy ikabidi aanze kufikiria namna ya kuondoa hizo hasira. Tayari chakula ameshaunguza. Baada ya kufikiria sana, akaamua kuagiza chakula, akaweka kwenye sahani vizuri, alafu akampelekea Steve. Akamwambia kwamba amepika hicho chakula mwenyewe kuanzia mwanzo. Na hiyo ni kwa sababu anaomba msamaha kwa makosa ambayo amefanya mchana, hata siku moja haitajirudia. Steve ni mwanaume mwelewa sana, akamwambia wala hamna shida. Akauliza, umepika hicho chakula mwenyewe kweli? Stacy akasema amepika mwenyewe kuanzia mwanzo, lakini ukweli ni kwamba amekiagiza. Mwamba alikuwa mpole, amelegea. Na kabla hajala kile chakula, Stacy akamwambia twende kwanza ukale ndio uje ule. Basi wakaenda chumbani, kikapigwa, jamaa akala vizuri kabisa. Yaani kama sio yeye alikuwa amekasirika vile. Sasa wakiwa pale kitandani, Stacy akaanza mambo yake. Akasema kwamba kwa sababu sasa wanataka kuoana, ingekuwa vizuri kama angempa hela ili yeye mwenyewe aanze maandalizi. Lakini jamaa alikuwa na mawazo mengine kabisa. Akamwambia wala sijali, atatafuta wedding planner awasaidie kuandaa sherehe yao. Stacy akaona amekwama, ikabidi aje kwa namna nyingine. Akamwambia kuwa anahitaji milioni 10 kwa ajili ya kununua vitu vyake tu. Jamaa akashangaa, milioni 10? Unataka kuinunulia nini? Yaani vitu vya wanawake tu. Mwamba alishangaa, milioni 10 unakwenda kununua vitu gani wewe? Akamwambia cha kukusaidia hapo mimi nakupa milioni 1 tu. Stacy alikasirika, utafikiri ile milioni sio hela vile. Lakini Mwamba akamwambia ndio hivyo, wewe utapata milioni 1. Siku iliyofuata Stacy alikuja na mawazo mengine kabisa. Akamwambia kwa sababu anakwenda kuwa mke wake, inabidi amnunulie gari ya kutembelea ili watu wakimuona waone kweli ni mke wa tajiri. Jamaa akamwambia kwa sasa hivi siwezi kukununulia gari, kwa hiyo ukitaka kutoka utaniambia nikuitie taxi. Baby, kweli uniitie taxi? Uone kama nitakuwa nakudhalilisha. Mwamba akasema hata mimi sijali watu wanafikiria nini, nachokiangalia ni mimi na wewe. Mwamba akaingia kwenye gari akaondoka zake. Huku nyumbani Stacy akaanza kuongea na rafiki yake. Akamwambia huyu mwanaume sijui shida ni nini. Namwambia nipe hela hataki. Namwambia ninunulie gari hataki. Rafiki yake akaanza kumjaza kwamba inabidi utumie akili hapo, la sivyo utabaki hivi hivi. Stacy naye kichwa kikajaa. Akasema ameshapata njia ya kufanya. Sasa upande huu Jeffrey akiwa anajiandaa kwenda kazini, akapokea simu ya mwanamke fulani. Huyo hakuwa mwingine, alikuwa ni Z. Mwamba alikuwa ameshamsahau kabisa. Z akasema wanataka waonane, kuna issue ya muhimu wanataka wazungumze. Mwamba akasema hamna shida, atamwelekeza kwake ni wapi kesho aje. Siku iliyofuata Z akaja.
Na kuja mikono mitupu akamletea na msosi. Jamaa meno yalimtoka pale. Zia akamwambia kwamba amekuja kumshukuru kwa jinsi alivyomsaidia siku ile. Alikuwa na hali mbaya sana, lakini mwamba akamsaidia. Na sio hivyo tu, kuna rafiki yake mmoja ni mwekezaji. Amempigia simu akamwelezea kila kitu kuhusu Jeffrey. Kwa hiyo inabidi Jeffrey ampigie simu ili waangalie namna gani atamsaidia. Mwamba hakuamini, alifurahi sana kwa sababu sasa maisha yake yanakwenda kubadilika. Sasa upande huu leo Steve alirudi nyumbani na hasira sana. Akawa anamuita Stacy mule ndani hampati. Huyu mwanamke yuko wapi? Yaani hata TV amesahau kuzima. Akamfuata Stacy paka chumbani. Wewe mwanamke, milioni 10 yangu umepeleka wapi? Kumbe Stacy alienda akachukua kadi ya benki ya Steve akaenda akatoa milioni 10 bila kumwambia Steve. Stacy akasema kwamba hiyo hela ameenda kaifanyia shopping pamoja na kununua hii cheni. Vipi baby, umeipenda? Ni nzuri. Mwamba alikuwa na hasira sana. Cheni gani hiyo? Unatoa hela yangu bila kuniambia? Kusema ukweli, kuanzia sasa mimi nimekushindwa. Kwa matumizi yako ya hela utanifilisi wewe mwanamke. Yaani kuanzia sasa mimi na wewe basi. Steve akamwambia Stacy kwamba achukue mizigo yake aondoke wakati huo huo. Hataki kabisa kumuona tena. Stacy alijaribu kuomba msamaha kwamba atajirekebisha, lakini mwamba hakuelewa. Akampakia na begi lake akamtimua. Sasa turudi upande huu kwa rafiki yake Stacy. Yeye alikuwa na mwanaume wake na wanaishi pamoja. Huyu jamaa ni baili baraa kiasi kwamba kwenye chakula chake mwenyewe alikuwa amewekewa yai moja. Akaanza kulalamika kwamba hayo ni matumizi mabaya ya chakula, uchumi ni mgumu sana sasa hivi, inabidi yai liwe kipande. Jane akasema hakuna shida, atajirekebisha. Mwamba akakumbushia, ehe, nilikupa 10,000 yangu, umeipeleka wapi? Kama umeitumia utaitafuta, kwa sababu hayo ndo matumizi yetu ya wiki nzima. Yani humu ndani walikuwa wanaishi kwa kujibana kweli kweli, na Jane alikuwa halalamiki wala nini. Wakati wakiongea hayo, ghafla Stacy akaingia, akamwambia nimekusikia kila kitu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaniambia mimi niondoke kwa mwanaume wangu kwa sababu hana hela, wakati huku wewe unavumilia kila kitu. Hapo ndio Stacy akagundua kwamba rafiki yake alimdanganya, alimshawishi aachane na mwanaume aliyekuwa anampenda kwa ajili tu ya hela. Wakati upande huu yeye wala haangalii hela, anavumilia kila kitu ili mradi tu abaki na mwanaume wake. Upande huu Steve maisha yalikuwa yameanza kubadilika. Alikuwa anaongea na Zee kwenye simu, akamwambia kwamba tayari ameshampigia simu yule rafiki yake na amempa mkopo wa milioni 20 ambao hauna kikomo, ataulipa kidogo kidogo jinsi atakavyoweza. Na hiyo hela ameenda kainunua magari 4 ili yote yawe yanaingiza kila siku. Muda sio mrefu Stacy akaingia. Jamaa alishangaa sana kumuona kwa sababu kutegemea kama atarudi. Stacy akaanza kuomba msamaha kwamba tayari ameshajifunza, maisha yamemfundisha somo. Sasa hivi hata kama asipompa hela yoyote, yeye yuko tayari kuishi naye vizuri tu kwa amani kabisa. Lakini mwamba tayari mambo yalikuwa yameshabadilika. Kumbe tayari alikuwa ameshaanza uhusiano na Z na penzi lilikuwa limeshaanza kwenda kasi. Kwa hiyo hakumuhitaji tena Stacy. Akamwambia kwamba cha kumsaidia ni labda kama anataka kuanzisha biashara basi hapo atamsaidia, lakini kurudiana naye haiwezekani. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Movie ni kali sana, inaitwa Expensive Taste. Sasa kwenye comments utaniambia mpenzi aliyeondoka kwa sababu huna hela anasamehewa au hasamehewi? Lakini pia usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Kujiunga na group letu la WhatsApp unaweza kubonyeza link ambayo ipo kwenye description na moja kwa moja itakupeleka kwenye group letu, au unaweza kutuma neno niunge kupitia hii namba na moja kwa moja utakuwa mmoja wa wanafamilia hii kubwa. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Samru sasa. Tukutane tena kwenye Movies Chamber 101.